حبيبي المصطفى بك اقتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أحبتي في الله، وها نحن نعود بعد مرور الأيام الكثيرة مع حديث تميم بن أوس الداري رضي الله عنه. نعود مع حديث جديد كما عند البخاري ومسلم من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. أحبتي في الله، kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha hadithi ya siku kwenye halaka ya 29 baada ya kupitikiwa na masiku kadha wa kadha, ili hali tukiwa tunatembea na hadithi ya Tamim ibn Aus ad-Dari radhiyallahu anhu, ad-dinu nasiha. Leo tunachukua hadithi mpya kama namna ilivyokuja kwa Bukhari na Muslim kutokamana na hadithi ya Abdullah ibn Umar. Asumulia Abdullah ibn Umar ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema, nimeamrishwa kuwapiga watu vita mpaka washuhudie ya kuwa hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allahu subhanahu wa ta'ala, na washuhudie ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na wasimamishe swala na watoe zaka. Pindi watakapokulifanya hilo, zitahifadhika damu zao na mali yao kutokamana na Mtume sallama isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Bimaana wafanye jambo lolote ambalo sheria imewajibishia wao imwagwe damu yao, basi itakuwa hakuna budi, ni lazima tu imwagwe damu. Amemwaga damu na yeye ni lazima imwagwe damu yake. Amechukua mali ya watu, ni lazima mali yake ichukuliwe. Kisha anamaliza hadithi Mtume sallam akisema, na hesabu yao itakuwa ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie katika kila la khairi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.